Kongo tumewapeleka wanaume kwenda kushabikia timu yetu au kwenda kuitetea timu. Wameondoka wanaume fulani ambao tumewachagua, nendeni mkaisimamie timu. Na kweli watu wameenda kule kuisimamia timu na ipo mikono salama hadi hivi sasa. Na tumeshinda vita vingi sana. Si unajua Kongo?
Vita vilikuwa ni vingi
Vita ni vingi sana.
ndani na nje ya uwanja.
Kwa hiyo tumevishinda vyote na watu wanarudi hapo. Hamna shida kabisa.
Bwana, dakika 90 za mnyama Simba, wekundu wa Msimbazi leo umeshuhudiaje?
Nimeshuhudia dakika zimeisha, lakini zimetawaliwa na vurugu za hapa na pale. Hii ni vurugu. Dakika 90 zimeisha, tuseme dakika 100. Kwa hiyo ni vita, imekuwa vita kubwa sana. Na wasiwasi baadaye tunaweza tukaja kufungiwa. Haya mambo haya ya vurugu vurugu hayafai kabisa.
Lakini si wao ndio wameleta fujo.
Pila vurugu yani kama wewe ukinisonya mimi nikikurudishia wote tumeleta vurugu.
Bwana, performance ya kikosi cha Simba leo umeionaje mwana?
Ipo chini sana. Ipo chini sana. Unajua tuseme ukweli kwamba kuna vitu vya kusema ukweli na vitu vya bla bla. Tuseme ukweli kwamba performance ipo chini. Kama sisi wachambuzi wanavyosemaga kwamba performance yetu ipo chini, basi na hili leo wakalisemee kwamba performance ya Simba ipo chini. Wanashinda dakika 200, hazijulikani hizi dakika zingine zinafanywaje, yani sielewi elewi, kwa hiyo mimi sielewi elewi, lakini kwamba dakika zilizochezwa ni zaidi ya 100 na mpira wa Simba uko chini. Tangu kina Ateba alikuwa anakosa nafasi. Unajua ukicheza shirikisho, ukikosa nafasi mbili tatu, huwezi kupata tena nafasi zingine zinazofuata hapo tena utakuwa ni utata tu. Inatakiwa ukipata chance hata mbili tatu tumia. Ukifanya makosa hayo tutakuwa Simba na safari ya kwenda kwao, sijui itakuwaje tena huko, kwa sababu nao pia watalipiza kisasi. Bora walipize kisasi kiwanjani, lakini wasilipize kisasi nje ya uwanja.
Pia kucheza dakika nyingi si kwa sababu wao walikuwa wanajiangusha kwenye zile dakika za kawaida.
Hakuna. Dakika za kwanza zile za nyongeza zilikuwa hakuna kujiangusha. Ilikopo ni fuluku tu.
Eh?
Fuluku.
Tumeshuhudia leo machela muda wote zinaingia uwanjani.
Machela si watu wameumizwa. Ukiona machela inaingia uwanjani watu wanaumizwa. Huwezi machela kwa ingiza akawa kuna usalama mdogo ndani ya uwanja.
Sfaxien wanaendelea kuwa mchekea.
Nani?
Hawa Sfaxien wanagawa utamu kwa mujibu wa Ahmed Ally kama
Kwa jinsi leo walivyocheza wamedhulumiwa haki zao.
eh?
Wamedhulumiwa.
Hawa Sfaxien kama ipi wamezulumiwa?
Wamedhulumiwa. Dakika zilikuwa zishaisha.
Dakika zilikuwa zishaisha.
Zimeshaisha, alafu mgeni inatakiwa muendo, lakini mgeni hapa leo alionekana kama adui.
Eh?
Fujo tupu.
Mgeni?
Takiwa ahendiwa muendo mgeni, kama yeye mgeni umlinde.
Jisikie yuko nyumbani.
Haswa kwamba nchi yetu sisi ni nchi manawali, nchi ambayo ni ya huruma na ya upendo, nchi yenye mlima ambayo inatema upepo mzuri, lazima wageni wakumbatie. Lakini sasa hivi hapa wageni leo watajua walichokipata.
Pia hamjalindwa jana kule kwenye
Hatujalindwa, lakini ndani ya uwanja tulilindwa.
ndani ya uwanja mambo yalikuwa mazuri.
Ya mazuri.
Ila nje ya uwanja ndo changamoto.
Sio mazuri, changamoto. Na hizi changamoto Kongo amefanya makosa na Simba amefanya makosa. Ilichobaki hawa wote wasicheze na mashabiki. Kongo wasicheze na mashabiki, Simba wasicheze na mashabiki. Pila ndio uwe hivyo basi.
Sasa hapa
Ila kwamba katika performance sisi wote tulikuja ni wazalendo, tumekuja kushangilia Simba. Ina maana kwamba mimi hata kunikata shilingi 20,000 ina maana nimeshaleta uzalendo kwamba nimeichangia Simba. Huu mpira waliocheza Simba ni mpira wa chini sana. Huu mpira yani waseme wasiseme, huu mpira leo wamecheza ni mpira wa kiwango cha chini. Wajirekebishe. Wakijirekebisha, kwani ukiongea maneno huwa maneno mashabiki sisi makocha huwa wanafanyia kazi maneno ya sisi mashabiki. Asikwambie mtu, shabiki anapoongea ndio maneno yanakwenda kwa kocha, kocha anarekebisha.
mwenyewe siku ile mlikataa Pacome asitoke.
Yaani ushabiki, asikwambie mtu, mashabiki wa mpira unavyoona wanajua mpira. Shabiki akisema kitu kocha anakisikiliza. Na ndio maana mashabiki wengi wanaongea. Kama unacheza chini ya kiwango, tunasema umecheza chini ya kiwango. Kama ukiwa juu, watu wanasema upo juu. Si ndio ndugu yangu? Kwa hiyo sasa kama bwana poa. Umeona watu wa Simba wamesema
Leo anaona haelewi
kaelewa. Kaelewa nazungumza mpira. Kama tunasema Simba amecheza vizuri, mpira mmeona.
kama kile kipindi cha pili kile sasa kipindi cha pili.
Sasa mnasema nini? Kipindi cha kwanza Simba alikuwa ametengeneza nafasi. Wamekosa. Ateba kila saa anakosa, Ahoua kila saa anakosa. Sasa mtu afanyeje sasa? Ndio maana nasema Ateba si afadhali angebaki Fred tu.
Unasemaje?
Si bora angebaki Fred tu au unasemaje?
Fred Kublan,
Ateba sio mchezaji. Sio mchezaji, sio mchezaji, majina tu hayo.
Lionel Cristiano. Eh?
Majina kama ukiitwa Chakubanga na wewe ndio mzee, kwani umekaa katika gazeti la Sani? Au ukiitwa Pimbi ndio upo kwenye gazeti la Sani? Yale ni majina tu, asikutishe.
Bwana, beki ya Simba washazoea.
Chemaloni au?
Tulia.
Nje wewe, nani mwingine?
Ndio hiyo kata na tushazoea na kata umeme leo hii anachomesha goli ambalo amechomesha dhidi ya Constantine.
Anacheza kwa kukalili. Anacheza kwa kukalili. Hayo mambo hayo ndio yalimuathiri yule aliondoka Inonga Baka.
Yaani mimi ndo mshabiki wa Yanga niliyemkumbatia huyo mchezaji uliyomtaja katika uwanja wa Chamazi na kumsifia mimi. Sasa zile sifa zinazidi, zikizidi sifa unacheza vibaya, unacheza chini ya kiwango. Usizidishe sifa, wewe fanya kama kila siku unajifunza. Lakini ukizidisha sifa matokeo yake ndo kama yale. Chemaloni leo umeona umetolewa, watu wamemhurumia sana, yani hadi wamemtoa. Basi mechi zingine unaweza kuta ndo anaharibikiwa. Cheza kila siku kama vile ndo unaanza. Cheza kama bado ndo unaanza mafanikio. Ukicheza kama usharizika kwenye mafanikio, unapotea.
Mama anaitwa Kibu Dennis Prosper anawabeba wanalunyasi katika nyakati ambazo hawakutarajia kutoka kufungwa goli, asapita hata dakika 3 anasawazisha.
Yeah. Kibu yeye control Kibu gokoni, lakini kija mipira ya vichwa anasababisha.
Za usiku naye. Kwa hiyo control ndo mtihani.
Control ndo mtihani, lakini mipira ya vichwa anasababisha. Kilichobakia tu sasa hivi hapa Kibu alipo mishahara yake yote vizuri tu kwa sababu amewasaidia.
Kwani alikuwa halipo? Kwani alikuwa halipo?
Ya Kibu anaidai Simba mishahara miezi mitatu. Mke wangu njoo.
Ah, bwana wewe. Miezi mitatu vipi bwana wewe?
Ndio nakwambia hizo za ndani hizo.
Miezi mitatu hajalipwa.
Sasa hamna kiwasha labda kizime sio kikiwasha.
Mtu anakiwasha namna hii. Hajalipwa miezi mitatu.
Nikwambie kitu.
Huyu Kibu Dennis.
Kibu ni mchezaji ambaye kwanza ana spidi. Umeona bwana? Kinachomwangusha kwamba yeye ni labda ni control, lakini naamini sio baya sana. Na ndio maana anaokoa Simba hata mipira kurushwa, hata mwaka jana alivyocheza mpira na sisi, kwa sababu katika ligi hana goli sasa mwaka mmoja na miezi mitatu. Umeona eh? Anawasaidia sababu
Kuna mtu anaitwa Joshua Mutale Budo. Ameingia leo kutoka majeraha bwana.
Joshua Mutale ni sawa sawa na Saido kuanzia kimo mpaka uchezaji, ila Saido ni mzuri zaidi.
Bwana.
Sasa utajua mwenyewe kwa nini umemwacha Saido umemchukua huyu Mutale.
Huyu Mtibazokiza
Saido ni mchezaji mzuri, lakini vimo kila speed ya mwezi, yani ule spirit ya mwezi Saido au kupiga faulu ya mwezi Saido, lakini ni bora ungemwacha Saido huyu Joshua Mutale ungeachana naye.
kuliko Joshua Mutale. Lakini labda kwa sababu aliumia kipindi kirefu kidogo, alikuwa bench, alikuwa majeraha.
Kuumia nini? Kuumia ndo nini yani?
Sasa anaumia alafu akirudi kidogo anachukua muda kidogo recover.
Si umeshapona? Mutale tangu aje hapa mimi kanifanyia kitu gani? Sijaona kitu alichokifanya.
Tangu aje Tanzania.
Tangu aje Tanzania hajafanya kitu. Na watu wanafeli, amefeli.
Yeye huyu Saido.
Amefeli. Na Mutale, Saido ni mashine nyingine.
Nani ndo usajili mbovu Simba?
Sio huyo tu, wengi Mukwala sijui nani, Saido nani wewe Mukwala sajili mbovu au mbovu huyu alokosa kosa magoli, alokosa magoli.
Huyu ana assist leo. Na amefunga dakika 9.
Assist zenyewe, assist unaziona dakika 150, kwa nini usipate assist? Tunacheza dakika 150 rafiki yangu. Mpira gani?
Kupata assist.
Ninachoogopa mimi kwamba Simba watatusababishia sisi tucheze bila mashabiki.
Bwana we.
Yeah.
Itakuwa dhahama hiyo.
Simba watatusababishia sisi tucheze bila mashabiki.
Shukrani sana.
Asante.